NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Nyingi na watu wengi hawafahamu kwamba urani inatoka katika surface level au kwenye eneo la juu kabisa, kuanzia mita juu mpaka mita 30 kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ni jambo la muhimu ambalo nimeweza kujifunza. La pili, kutokana na kutambua kwamba urani inapatikana katika surface level, ina maana kwamba wanajamii ambao wamekuwa wakiishi katika maeneo hayo kwa asilimia kubwa huu udongo au urani wamekuwa wakiitumia kwenye ujenzi. Ukiangalia nyumba zinazojengwa na udongo, ninaona kila dalili kama udongo wenyewe ndio huu, ninaona dalili kwamba jamii imekuwa ikitumia udongo huu huu bila kujua. Lakini nimefurahi zaidi kutambua ya kwamba kuna njia ambazo zinatumika kwenye kupeleka, yani kwa mtu kuathirika kwa urani. Moja wapo ya njia hizo ni pamoja na kupitia kwenye kula, yani ingestion, ama kwa kuvuta hewa yake. Lakini niliposikia hivyo nilipata wasiwasi kwamba basi inawezekana watu wameila sana. Na kama tunavyojua kwamba inahitaji kukaa kwa muda mwingi ili iweze kutoa athari kwa binadamu. Lakini kiwango na kiasi cha mtu ambapo ili aweze kuathirika na chenyewe kinatia moyo. Yaani kuweza kuwa na hizo milligrams 20 kwa mwaka mzima ni kiasi ambacho ni kidogo kitaalamu kwa jinsi ambavyo tumeelimishwa. Kwa hiyo hiyo imeniondoa hofu kama mmoja wa wadau muhimu wa jamii, yani kwamba kwenye mazingira na jamii. Kwa hiyo kiujumla nimepata ile kuwa na amani kuhusiana na mining ya urani katika maeneo haya. Lakini pia nimejifunza kwamba tumekuwa tukiogopa tu bila sababu, kwa sababu ni kwamba ni udongo ambao upo na jamii imekuwa ikiishi katika maeneo, wamechunga ng'ombe, kama ni maji yametiririka kuelekea mabondeni. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni jinsi gani athari sio kubwa kiasi hicho, kwa sababu kwa historia jamii imeendelea kuwepo hapa na kuna wazee ambao wameishi kwa miaka mingi kwa kwenye haya maeneo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni njia mojawapo ya kufikiri haraka haraka ni kwamba jamii inatakiwa isiwe na wasiwasi.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai.